This.
DJ, najua naitwa Adhiambo. Ilikuwa lazima utangazie hawa. Habari zenyu? By the way, you know what is happening in life right now? You know Luos are very unproportional. Hawajui kujibalance na maisha yao. Unapata mwanaume ako na perfume ya 80,000 na watch TV ya 10,000. Kwanza Nigerian movie ya Mr. Ibu. Zina blend aje jameni? Ndio maana hatukupewa loan na China. Unajua watu wa China waliangalia Raila hivi wakamuuliza, baba, unataka loan ya nini? Raila akawaambia ya SGR. Ah, baba, uko sure hujatumwa na mtu? I mean, we all know Luos for landing. SGR ya nini? Wakamwambia, baba, afadhali ungekuja uombe hata loan ya kuexpand uwanja ya ndege. Ya nini tuwape loan ya kitu hamtatumia? But then, just like babies, we ladies also have very lame reasons for wanting or doing things. And there is this thing with tall guys and why ladies are into them. Hata mimi. Lakini reason yetu ni lame sana. Unajua mwanaume akitaka kitu atakuwa na very valid reason. For example, a guy will tell you, I'm moving to a bigger house because I want to start a family. Lakini sisi tutakwambia tunataka mwanaume mrefu ndio tukienda kumtembelea ati tusisumbue na kubeba nguo mingi. Ati tutatumia tu socks zao kama stocking. And when it comes to complexion, ati we want brown guys ndio tukue na bright future. There was even a time mwanaume alini approach, nikamwambia hapana, mimi nataka wanaume wameunga. Masculine guys. Akaniambia this is my body. Besides, what do I need muscles for when I have brains? Nikuulize, ukikuja kunitembelea, upitie supermarket, shopping ya 21,353 shillings, utabeba na akili? And it was like, this, ukiringa hivi, utaolewa lini? Wait, Luo ladies don't get married. We surrender. Yawa, inafikanga tu point kwa maisha tunasema hapana, wacha tu niolewe, miaka imekataa. Na wanaume, by kuunga sijamaanisha mshinde gym kila siku. Saa zingine analingananga na profession. Unapata mwanaume ameunga na anafanya kazi kwa customer care. Yawa. Alafu wanaume, kuna kwanga na vitu zingine ndogo ndogo mnafanyanga kama we've been dating for 6 months na hujawahi badilisha viti. Alafu tukikuacha unaanza kusema ati ladies are petty. Si uongo. Na unajua msichana anaweza kukuacha kwa sababu hapendi harufu ya dasta yako. But then you should appreciate us kwa sababu sisi wasichana pia tuna take in a lot. Imagine hatujawahi teta juu ya size ya kitambi. Lakini pia inalingana ni kitambi aina gani. Kuna aina tatu za vitambi. Ya kwanza ni ile pointed, imepoint mbele. Hiyo ni mzuri, inaonyesha mwanaume ako focused. Ako na future. Ya pili ni ile yenye imelalia belt. Haki wasichana, epukaneni na wanaume wako na tumbo kama hiyo, ni alone. Alafu kuna hii yenye mwanaume akitembea inaenda left, right and center. Hiyo nayo ni ya maharagwe. Thank you, that was my time.